Yaani sasa hizi
Sitaki mazoea na wewe, kwenda zako. Jirani ni babako.
ana unyayo. Bonge la miguu ile mkoa ile. Kwa Dar es Salaam hii ya damu ile mkoa ile. Na ile mkoa gani? Nitatukana bure na wenye mikoa yao, hata sitaki kusema. Asubutu. Yuko fasta kashazama ndani.
Unafiki. Hilo nimelipata.
Hajanipata. Hajanipata.
Ni maji ya shombo hiyo.
Sio shombo majamaa yake. Majamaa yake sio shombo. Sijali nini hajanipata.
Hiyo ndio kiboko ya wambea. Utawaambia na wenzako dawa ndio hiyo.
Sichoki, sichoki, nitarudi tena.
Wape sanaa.
Kina nani? Demu mwenyewe sio mkali wala nini.
Haikuhusu.
Tajua.
Sema hivi, usiache kusubscribe channel yetu.
Ah, labda huyu anisaidie.
Sema hivi babu, sema hivi usiache kusubscribe channel yetu.
Wewe unaelewa, lakini na nisaidie na wewe.
Babu, nisaidie kusema hivi, usiache kusubscribe channel yetu, waambie watu.
Naam. Kusubscribe.
Sema hivi, usiache kusubscribe channel yetu.
Usiache kusubscribe channel yetu Bamba Live.
Bamba Live.
Dadangu, mimi sio kama napenda kutokukuridhisha unapokuja geto nikakuchangamsha kidogo au ujisikii vizuri unaondoka unakuwa na muwasho muwasho. Sipendi, mimi ni binadamu, hakuna mwanaume ambaye anapenda kutokumridhisha mwanamke. Issue tu ni mimi mwili umekataa, utalazimisha mwili? Huwezi kuulazimisha. Sio kama eti mimi sitamani kuwa na lidude fulani hivi la kutisha na mtu ukichangamsha mpaka anasema wow, napenda kuwa nalo. Ila sasa ni hiko mwili umekataa, huna hicho kitu kikubwa. Sio kama mimi sipendi au situmii hayo madawa, labda vumbi la mkongo nitumie au alkasusi natumia. Sasa issue tu ni mwili umekataa, umegoma. Utaulazimisha mwili? Huwezi kulazimisha mwili. Kwa hiyo unauacha tu, ukija na kimoja basi huwezi utalazimisha mwili, umeshakataa. Utaulazimisha dada, nisamehe, ni mwili umekataa, nisamehe mimi naogopa kukuangalia na kuonea aibu.
Ah, jirani, salamu alaykum.
Ah, jirani, alaikum salaam, kwema?
Wema.
Jirani huyu.
Mimi huyo.
Bwana, yale niliona kwenye Instagram kwanza ni ya kweli?
Nimevishwa pete.
Eh? Jamani.
Live hiyo. Hatari mwaka huu. Mbona mtaa mzima unajua?
Jamani. Huyu mwanaume kweli ameshindwa kuulizia kwenye vijio vya bodaboda au kwa uza chips yule akajua tabia zako?
Mavya niulize ndo angenioa.
Eh?
Wewe mimi na matukio mengi. Kwanza ngeni, hata mwenyewe hujui.
Sana.
Ngoma ngelengele.
Ngeregere?
Ah, kijana ngelengele.
Ah! Eh.
Mgeni mpya. Mbichi kanikuta mimi dalali wa mtaa, mbea wa mtaa.
Jamani. Ah.
Ah, goma kalikubali kajitika. Nimeficha makucha yangu ila umbea uko pale pale.
Eh, jirani.
Ana kukuchungulia kama kawaida.
Kwanza mimi nashukuru Mungu wewe uolewe uondoke mtaani kwetu.
Ah, wewe mavi. Ila umbea sijaacha.
Eh.
Nitachungulia tu nikiolewa. Hapa nimezuga.
Ha, mke wa mtu. Jirani kabadilisha na mwendo. Ah, ya Mungu.
Mama wa kutindinganya.
Mimi afu sijali, afu niko moto vibaya mno.
Wapi?
Enda library kubana nyimbo.
Hey.
Asi unajua mitimu safi. Damu, najua nyimbo za Bwana Diamond za tangia 0 mpaka sasa hivi kwa 11. Ah, wewe hata.
We nyimbo yake gani unayoipenda sana wewe Diamond?
I remember it ile ilitamba, ilivuma, ilitrend. Dushelele, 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 dushelele,
We. Na nyimbo yako ya pili unayoipenda za Diamond hizo je?
Yo, ye bobo. Mapenzi yanalani dunia, analani dunia, analani dunia. Hatari. We Diamond ana hatari.
Ushafeli. Ushafeli.
Haki ya Mungu.
Yaani huyu uliomwimba hapa huyu. Huyu King Kiba wewe.
Ah, kuna neka kali yako nani?
Anayekakalia kwa sinyo King Kiba.
Ba, nani katandale?
Ah, we Diamond akatandale.
Da.
Umefeli.
Asubuhi nishatindikanya mambo yani mimi naiga timu hizi.
Umetindinganya.
Ya baba.
Bwana mambo vipi? Uko poa kabisa.
Safi, habari?
Bwana, cosmetics ni aina gani ya vyakula?
Niko poa.
Ni vyakula vya wanga au vyakula vya mafuta? Alafu juisi unauza shilingi ngapi?
Juisi 500.
Ah, nipe jibu langu.
Kutomaxi
Shut up, everybody. Listen.
ni vyakula vya mafuta.
Sikia hii hapa. Sikia hii hapa. Kila mwanamke duniani ana wanaume wa aina tatu. Wa kwanza huwa ni ex, kuna boyfriend na kuna the next move. Ex na yule mwanaume ndio tumeachana, but tumeachana in a good time. So tunataka kumbushia. Juma bana nini bana? Ah, kwani nini? Bwana Juma hujui sasa hivi mimi nimeshaolewa na mwanaume wangu. Ndio najua kwani mimi sina mwanamke wangu basi. Kumbushia. Ukumbuki uroda.
Bwana Juma, bwana Juma. Ah, kitu. Boyfriend ndio yule mwanaume ambaye ndio uko naye, yani ndio your boyfriend, my hubby, my guy, my everything. Alafu kuna the next move ambao ndio sisi wanaume ambao tupo tupo, yani hatuna malengo, yani watu sisi ni watu wa shodo, yani watu jia, watu wa budapu, yani ni watu wa moto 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 tunawasha yani ji yani Sikia, sikia. Hivi ulishakuwa unaangalia movie zile za mangwingo ngwingo zile, unamwangalia Mandingo na Rose Monroe. Yeye unaangalia hapo ile, yeye ndio unataka kuoda hapo ile chap bando likakata. Mungu wangu, hapo ndio utajua kwamba watu wanajua kutafuta bando. Mtu paka anakopa, mtu paka analilia bando la 500 MB 70 amalizie tu auodapo. Huyu ndio Rose Monroe na wewe. Yaani kwenye ukweli tuseme ukweli, tusidanganyane, tusipambe vitu ambavyo havitaki kupambwa. Yaani kama we ni mwanamke ni bora udeti na mwanaume ambaye hana nguvu za kiume. Unaweza mkarambana ukajisikia vizuri kuliko ushabikie Yanga. Yanga ni kitu, yani Yanga ni kama ugonjwa. Yani Yanga ni zaidi hata ya corona. Yaani Yanga ni zaidi hata ya, yani Yanga, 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 Yanga. Hivi Yanga wewe mbona hujiheshimu? Yaani Yanga ni mtu mzima lakini unakuwa kama mtoto. Yaani huwezi kumridhisha mzazi wako. Yaani Yanga eti yaani Yanga unajitahidi umpe kila kitu, uliheshimu, umfanyeje, umpe respect, umjali, lakini haja. Yanga wewe ni zaidi ya mchawi. Nakwambia Yanga wewe ni zaidi ya mchawi. Zile kauli za mtu kalewa, alafu anakwambia mimi sio mrefu, mimi ni mnywaji. Hapana bana, unalewaje bila kunywa? Lazima unywe ndio ulewe. Sasa unatuambiaje eti kwamba mimi sio mlevi, mimi ni mnywaji, tunagusa bia mbili tatu. Sasa hapo ulipo unaongea una bia ngapi? Hebu ngoja tujinywe Serengeti Light, tusilewe, tuchangamke tu. Serengeti ukinywa ule unachangamka, unakuwa na hype, you are hyperman, hyperman standard.
Ah, huyu nimemwona kwenye WW kwenye mieleka huyu.
Yeah, we have this lipstick, makeup, foundation and all. So, how can I help you? Yeah, so you want lipstick or foundation or
Yeah, you punguza kidogo modoa, yani modoa. Hakuna mtu kunisaidia huku. We, unanitindingana tu huyu wa WW. Hakuna mtu huku. Why is people? Why is people is
what? What do you want?
Naenda kumtafuta Mswahili mwenzangu bwana. Toka hapa.
Sana. Wewe shida hiyo.
Asubutu, piga kelele kwa jirani yake. Wewe. Nilimisi makapu haya. Jirani alikuwa anaingiza makapu hivi ya mkoa ya kitongoji wilaya. Yaani makapu tofauti tofauti. Ulikuwa wapi mwali nikumisi?
Jirani, umetumwa?
Jirani anabadilisha, anabadilisha sana. Jirani anabadilisha wanawake jamani. Dada una moyo, yani ningekupa mimi ningeachana naye.
Sikiza dada, mimi ndo Maza House.
Akia Mungu.
Upo? Na kama walikuwa wanakuja basi hivyo visisimizi vimende. Na wakati huo mimi nilikuwa sipo. Sasa hivi nipo. Una nyingine?
Jirani analinga. Amempita mpaka demu wake. Acha kulinga bwana.
Unajipya?
Nitoka na wapi jirani?
Haya.
Dada wewe, huyo jirani anaua watu huyo dada wewe. Kwani mbona uelewi? Kila ninapokuambia uniongee ki English is dead is kufa. Ajifanya na swaga. Wache wenyewe kinaopa. Hata wakivaa mpajama wanapendeza. Ana active ya Ulaya mtu ni Tanzania. Nini kwani sasa? Nini? Najopendeza wala ni aminyata tu. Dada nini mimi eh? Mjinga sana kashanichanganya ubongo. Ubongo. Kila kichwa au kichwa chake kina trend, yani sijui hata nako kwenda wapi, mpumbavu sana. Wewe ungekuja kuniongezea tu akija nichanganya wala nini. Hapa fresh. Kama nasikia maumivu fresh kwa sababu kama ningepigwa ndoo ile ambayo ya ganzi ingekuwa mambo mengine. Sasa hivi ni niende kwenye scanning. Wewe piga mtu mtoe ganzi.
Huyu nani?
Mi ni mkewe kama wewe, mpiskali kama wewe. Upo nyuma.
Samofi, nataka uniambie.
Piskali kama mimi unanichanganyisha na jitu la mkoa hilo. Piskali kama hii alafu na jitu la mkoa.
Majirani leo kuna mpwipi huku kwa jirani.
Eh? Hebu niangalie hii piskali unachanganyisha na jitu la mkoa.
Vimeumana huku.
We, subutu. Unanifananishaje? Yaani ene ho ene.
We na kiluga. Wewe.
Wewe paka hana.
Umeona sasa mpaka mwenzako sasa jini lake lishapanda.
Kwani onzi dike noso.
Ila mkoa anajiamini na dashi lake. Amevaa tight na rangi 60.
Ah, kwanza hapa mmeelewana? Kuna hiyo lugha mmeelewana hapa?
Eh.
Mnaongea lugha moja sasa hivi.
Wewe usijifanye mjanja.
Jirani, kwani uko upande gani?
Kwa mkoa anajiamini. Piga kelele kwa mkoa wake wewe. Leo nakurekodi jirani, nitakupost hata kwa audio leo.
Naomba funguo kama. Niachie funguo yangu.
Tudomile.
Nipe.
Haya tudomile.
Kudomile.
Eh, tudomile. Haya.
Jirani, meza funguo.
Mkinuza na meza funguo. Mkinuza mkinuza na meza funguo.
Ukajaze start. Wewe kudomileni tu kudomileni.
Mkinuza.
Oktoba ni mwezi wa ngapi?
Oktoba
Shut up everybody. Listen.
3.
Mwezi wa tatu. Haleluya. Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Sure.
Good.
Eh, bwana eh.
Eh.
Oktoba ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 11.
Wa 11. Shali yangu mambo vipi?
Safi baba.
Shwari shwari.
Fresh fresh.
Shawaka eh? Oktoba ni mwezi wa ngapi?
Oktoba mwezi wa 6.
Unasikia hapo? Sikia hapo kaka, kuna maswali hutakiwi kukurupuka kuyajibu kama mwanaume. Swali kama hivi, baby, how many girls have you been with? Kaka, hilo swali hutakiwi ni swali la mtego, hutakiwi kulijibu kwamba si na wanawake si 50, si 30, si 40, si 80, si wawili. Kaka, ukijibu ni wengi unaonekana we ni malaya. Ukijibu ni wachache unaonekana we una shida. Kwa hiyo jibu huwa ni moja tu. Mimi girls ambao nimeweza kudate nao ni sio wengi wala sio wachache, but mradi niko na wewe, basi utakuwa umebeba idadi yote ya wanawake ambao nilishawahi kuwa nao. Hapo mwanamke kichwa hapo. Jamani, bibi, unajua kujibu vizuri, umenifurahisha, unajua kuniweka vizuri, lakini umedanganywa. Toto, sikia maneno hayo, one kwamba kuna wanaume duniani wanajua kutongoza. Sikia hii hapo. I love you. I need you. You're my dream girl. You make me smile. You make me to feel like
Mayoni mamane we. Hii ndo la ugoni. Wanaume mtongoza nje, hii ndio heshima. Chukua mwanamke aliyezidi mwanamke wako. Sio unachukua mwanamke kibebe denge tu. Mwanamke wako anapiga mpaka anaenda kukaa station. Baba ongera. Baba ongera. Ongera baba. Viposongo oe, oe. Viposongo piga kelele kwa kiposongo yake wewe. Hii ndo la mwanamume wangu amechukua bonge la demu ama upo. Alafu siendi kufumania ule ndo ugoni unaonoga. Sio mwanamume unashika ugoni, anamwali kibebe denge, ukienda pale unanchinja tu na kiwembe kwa sababu gani? Kwa shida gani? Mimi pale siwezi kwenda kufumania kwa sababu pale zikipigwa ngumi ngumi kweli. Ndio lazima mimi nitoke damu. Nani? Chie. Ila mume wangu kukuona nimekuona, siji kushika ugoni wala nini. Usisahau nyumbani kuhudumia mgonjwa. We asubutu. Umejamba we mbwa wewe, umejamba. Pumbavu. Hujalala kwenu. Sio ujamba huko asubuhi asubuhi, hujalala kwenu. Jamani nitatumisha kuruari ya hewa. Wewe unajamba jamba barabarani hapo. Wanakataza kujamba eneo hili.
Wamesikia kila kitu, si ndio?
Sijasikia, usinishirikishe, sijasikia chochote. Leo nimesikia tu mtu amepumua. Ila sijasikia. Ila nimesikia mtu amepumua.
Wewe umemsikia nani amepumua?
Hata si ndio sielewi, ndio kushangaa, ndio kushangaa. Jamani tani hapa mtu yesema kula nafaka. Hilo chacha. Kama sio choroko njugu.
Ona nichongea.
Haya kuchongea nini? Kuchongea kitu gani? Usishirikishe mimi mambo yako.
Unajua mimi Vietnam hapo sinaga swaga za kuwafondia maboya boya kama wewe unajua.
Ake Mungu.
Usipende kunishobokea.
Nakushobokea nini bwana?
Unanishobokea kwa hiyo?
Ah, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kwanza nikuulize. Wewe umepumua tu.